Karibu leo tuzungumze kwa mara nyingine kuhusu vita ya Ukraine na Urusi ambapo inatarajiwa kuwa vita hiyo itapunguza ukuaji wa uchumi duniani kwa asilimia 2.6. Kwa mujibu wa shirika la biashara na maendeleo la Umoja wa Mataifa UNCTAD, ilikadiriwa uchumi wa dunia kukua kwa asilimia 3.6 mwaka 2022, ila kutokana na vita uchumi utapungua kwa asilimia 2.6. Ripoti imesema kuwa kiwango cha uharibifu wa kijeshi, muda wa vita na vikwazo dhidi ya Urusi vitaongeza kudorora kwa uchumi na kudhoofisha afueni iliyoanza kupatikana baada ya janga la COVID-19. Vita hivyo vinatazamiwa kuongeza mivutano ya kisiasa kimataifa, kuongeza mfumuko wa bei na kusababisha ongezeko la bei ya mafuta na bidhaa zingine. Mpaka sasa watu 2571 wameuawa katika siku 29 huko nchini Ukraine. Watoto 121 wameuawa pia ndani ya siku 29 nchini Ukraine. Watu takribani milioni 3.7 hawana makazi na kwa lugha nyingine tunawaita wakimbizi. Vilevile miundombinu 3500 zimeharibiwa ndani ya siku 29. Hospitali za binadamu 64 nazo pia zimeharibiwa ndani ya siku 29. Makazi au nyumba 650 nazo pia zimeharibiwa ndani ya siku 29. Mohamed Yusuf, Epic TV, si kawaida.